The Wildlife Conservation Corridor connecting the Eburru Forest to Lake Naivasha is yet to commence following delays caused by financial constraints and barriers in accessing privately owned land. The construction of the corridor was to begin in 2016. The tunnel was to allow animals to cross over safely to Lake Naivasha from the Eburru Forest and back following the rising number of wild animals killed while crossing the Moi North Lake Road.
Create corridors all the way from Hell's Gate, Crater Lake, all those farms, Wilili, Mondui, Olsuswa, Loldia, and then eventually we want to look at places like Marula and Soysambu.
The overpass corridor, which will have a natural habitat, is part of the conservation project of the Eburru Forest, which is beginning to have life after many invasions by poachers, charcoal burners and illegal loggers who almost sentenced the forest to depletion.
We want an overpass right here where you can see, because this is a natural corridor from the lake right up into the Eburru Forest. So an overpass is ideal here, which will only be for wildlife.
Through the Rhino Ark Charitable Trust, a 43-kilometer fence has been put up to keep the forest plus the wildlife safe, minimizing entry and exit, and at the same time protecting the community around the forest from endless attacks by wild animals.
This fence, it is assisting our community, our adjacent community, because before then you could find the marauding animals going to the villages within, and maybe you find they destroy, maybe some destroy crops, some even kill the domestic animals. So what I can say, the fence has been of great, great importance to this ecosystem. And because even through that the forest has regenerated very well, and we are enjoying that currently.
The conservation of the forest is key to the survival of Lake Naivasha, Nakuru and Elementaita, which draw their waters from the forest.
This is a condensation of water that we put up for the animals, for the wildlife. And what happens, we dig up geothermal down here on the big container that you can see there, which is covered with aluminium, and that's the normally condensed water. And then the water, after getting the water, the water goes with a pipe all the way down to the pipe down there, where we see the trough. So down there, when the water reaches there, it's cool and the animals can be, it's ready to drink.
In return, sensitization of alternative survival routes for the community has been done since 2007, converting most of the illegal loggers and poachers to farmers.
Ukiangalia hapa juu, hapa hutapata nafasi kwa sababu kila kitu kiko hapa ni chakula. Kuna mboga, hii tuseme ni saga, kuna managu iko hapa, tuko na spinach bado. Tukikuja hapa tuko na passion fruit, ukiangalia mifanya, tuko na njae, tuko na ngwanje hapa, ukiangalia hizi zote ni chakula, kwa sababu hakuna kitu chochote hapa kiko tuseme si cha kukuliwa.
Business owners.
Huu msitu uko na manufaa mengi sana. Vile umesimama hapo, unasikia hako kahewa ni kazuri sana. Na sisi kama wana bodaboda tuhifadhi huu msitu wetu. Hiyo miti ikuwe in contact. Na if possible, through your support na support ya wengine, tuendelee kupanda miti.
Zamani tulikuwa tunategemea wanyama kama chakula, lakini kuna mashirika mengi wamekuja wametufunza, kama Rhino Wakasa imetufunza kukula mnyama ni kitu mbaya, ikatuonesha sasa hiyo kufuga nyuki tuachane na wale wanyama.
Employment.
KFS naye ndio ni kama baba, kwa sababu hao ndio wanatupatia mshahara, lakini kama si Rhino Ark, unajua tungepata kazi kwa KFS. Sasa sisi tunashukuru Rhino Ark pamoja na KFS kwa kazi mzuri wameshatufanyia. Hao vijana tuko na hao vijana ni vijana 12, nikiwa mmoja wao hapo. Na hao vijana kama Rhino Ark haikuingia, unajua hao wangepata kazi. Tungekuwa tu watu wanaibaiba tu kwa hii kichaka.
And also having alternative sustainable sources of energy.
Shida yetu ya kwanza ilikuwa fuel, nini, mambo na kupika, kwa sababu usipochoma makaa ama uingie msituni ukate kuni, utapika na nini?
Hakuna chenye uko nacho. Wakati huo hata pesa ya gasi hakukuwa nazo, hata gasi zilikuwa very few, even very rare. By then hata sikuwa najua kuwakisha gas wakati huo. But tukaona the permanent solution. Rhino walikuwa wametufundisha kuchoma makaa na tukitumia hizi pruning za miti, lakini bado tukaona tunaingilia miti because una prune, unachoma, unatumia inaisha, unarudi pale unakata yule mti. Sasa tukaona hiyo si permanent solution, tukafikiria sasa mambo na biogas.
As they all work towards the same goal of keeping the Eburru Forest and its wildlife safe.